Mtazamaji wa KanutiTV, karibu tena katika harakati za kuweza kukupa habari mbalimbali wilayani BUHIGWE. Na leo hapa nipo katika ofisi za chama cha CCM wilayani BUHIGWE ambapo kuna kikao cha baraza la vijana chenye lengo la maandalizi ya kumpokea mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, lakini pia ni maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Ni mengi sana ambayo yanajadiliwa humo ndani, au sio? Na kusi tuendelee kwa pamoja tujue nini kinaendelea.
Tukagombee, tusijiandae kuchagua tu watu, hasa nyie viongozi. Si mmeona mwenyekiti wetu wa wilaya ni kijana tu, juzi juzi tu alikuwa anakaa kwenye kiti hiki hapa cha vijana, aligombea akafaulu, ni mwenyekiti sasa hivi, ni bosi wa wilaya. Manake viongozi wote wa wilaya kiitifaki yeye ndo mkubwa sasa hivi. Akisema hiki sitaki kwenye wilaya hakipo. Kona nyinyi kagombeni, wala msiogope. Sawa jamani? Niliamua niseme kwa msisitizo kwa sababu kwanza ni ajenda ya mwisho, lakini tunataka viongozi waingie kwenye uongozi. Tunataka vijana wadogo wawe na sauti kwenye jamii kwa ajili ya maendeleo. Kwa sababu kama huyu anazungumzia swala la ajira, akiingia kwenye uongozi hilo swala atalishika kipaumbele kwa sababu ana uchungu kwanza, lakini pia ni mtu ambaye anataka mambo yaende.
Huyu ni mgeni wa Halmashauri Kuu Taifa. Kama ni mgeni wa Halmashauri Kuu Taifa, sisi tunafanya maandalizi sawa, lakini wenyeji wao ni sisi. Lakini pamoja na hayo, chama kitashiriki pakubwa. Tunachokitafuta kwenu ni maandalizi. Vimwandae vijana wenu kwa ajili ya mapokezi na shamla shamla.
Hongera sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Watu wangependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mariam Kayobe Kasure.
Cheo chako?
Asante sana. Mimi ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya BUHIGWE.
Mwenyekiti, kumekuwa na baraza la Umoja wa Vijana CCM BUHIGWE, na wewe kama mwenyekiti nadhani mlikuwa mna lengo la kutengeneza maandalizi kwa ajili ya kumpokea mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM Taifa. Maandalizi kiujumla yalikuwaje?
Asante sana. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu, maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini pia napongeza kwamba wajumbe wamefika vizuri sana na tumejadili mambo mazuri na tutafanikiwa katika maandalizi hayo ya mapokezi.
Ukiachana na maandalizi hayo, nimesikia mkizungumzia maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, na wenyewe pia kiujumla ikoje?
Asante sana. Tumejipanga, lakini pia tumehamasisha kama vijana wajitokeze kuchukua fomu kwa ajili ya uchaguzi huo.
Ukiwa kama mwanamke, sasa hivi wanawake ni watu ambao wana fursa, wanapambania nafasi mbalimbali, lakini wewe pia ni kiongozi. Kutokana na mazingira yetu, ukiangalia wilaya yetu ndio kwanza inakuwa, unatumia na njia gani au hamasa gani kuhamasisha wanawake wenzio ili kugombea nafasi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, lakini pia anatupa hamasa kwamba sisi wanawake tuna uwezo wa kuongoza nchi, lakini pia tuna uwezo wa kuongoza serikali kwa ujumla. Mimi kama mwanamke nitawahamasisha wanawake wenzangu na wao wachukue fomu ili fursa hii isiwapite katika uongozi wa serikali za mitaa.
Kukilinda chama, kuwalinda viongozi wa chama, kukisemea chama. Kazi hizi ni za umoja wa vijana. Kwa hiyo katibu, uandae jeshi imara ambao utahakikisha linakilinda chama, linakisemea na kulinda viongozi. Lakini jeshi imara litakalopambana kuhakikisha tunashinda uchaguzi huo. Hatutaki kupoteza kiti hata kimoja, iwe kitongoji, kijiji na viti vingine vyote. BUHIGWE kupoteza kiti kimoja kwetu ni aibu. Hii tunalisema wazi, ni aibu na hatuna sababu ya kupoteza. Viongozi wetu akitongoza Mama Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani, naweza nikasema katika wilaya ambayo nataka kupiga mfano mmoja ni wilaya ya BUHIGWE kwa mambo ambayo yamefanyika. Lakini si hayo tu, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama ametupa heshima sisi wilaya ya BUHIGWE kwa mzee wetu. Kwa nini sasa leo tusirejeshe hisani hiyo? Na kurejesha hisani kwa viongozi hao ni kushinda nini? Uchaguzi.
CCM oye!
Kweli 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 kweli, mwenyekiti, mwenyekiti kweli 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 mwenyekiti.
Hatutarajii wala hatutegemei kijana uliyepita kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana tukuone kesho, kesho kutwa ni mwizi. CCM oye! Ukiiba wewe hukupika ukapikika, hukupikwa ukapikika. Aliyepikwa akapikika ni yule ambaye baada ya miaka kadhaa tutamkuta ni barozi, kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri, hata mheshimiwa wa rais, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan mwenyewe alitoa mfano kwenye sherehe za kuzaliwa kwa CCM mwaka jana kule Zanzibar, akasema wote viongozi walioshika madaraka ndani ya nchi walitokea Umoja wa Vijana wa CCM. Kwa hiyo tunawatarajia tupate watu wa tofauti. Kupita hapa isiwe kupoteza muda, iwe ni njia ya kukupeleka wewe kuwa raia mwema, kuwa kiongozi mzuri na kuwa msaada wa watu kwenye jamii. Ndugu mwenyekiti, mimi ninachokifahamu sasa hivi kwenye chama chetu, jumuiya hii ilianzishwa, wala hakuna mtu atakuita aanze kukufundisha. Ni katika kuishi ukada wa CCM na uongozi wake ndipo tunapojifunza. Niwatolee mfano, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Natarajia kuona viongozi mnatumwa. Ukitaka kujifunza, elimu nzuri ni ile unayoipata kwa vitendo. Umetumwa, nenda katafute, tuletee takwimu za wanachama wa Umoja wa Vijana wapo wangapi. Usisononeke, huyu aliyekutuma ana nia njema sana na wewe, anataka kukutengenezea mazingira ya wewe kujifunza kwa vitendo. Mtakavyoshiriki mchakato mzima wa namna ya kukiandaa chama kwenda kushinda uchaguzi, mtakavyoshiriki katika mchakato wote wa kuwapata wagombea wa CCM, wagombea wanaokubalika, ndipo hapo mtakapokuwa mnajifunza na kujiposition. Waingereza wanasema kujiposition ni kujiweka kwenye hatua fulani ambayo kila anayekuona anakuona kama ni tegemeo la kesho la jamii, ni kiongozi wa kesho. Uongozi ukitaka kuona mgumu utafute wewe. Yaani hujafanya kitu chochote kwenye jamii cha tofauti, haujajiwekea mazingira ya uongozi kuanzia maisha yako, uvaaji wako, salimia yako. Ukitaka kuutafuti na kuwa kazi. Lakini ukitaka uongozi ujilete, fanya mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, ukikutana na watu, anayekuzidi shikamoo. Kama ni bibi, shikamoo bibi. Kama ni mama, mama shikamoo. Si ndio? Ye muvyeyi mwakeye. Kanisani wakisema viwawa sijui vijana sijui watu gani, wewe kuwa mstari wa mbele, wewe nenda tu. Usiongee na mtu wala usimwambie nataka uongozi. Ukisikia kwenye chama wanahitaji mtu wa kufanya kazi fulani, nenda kajitolee. Kwaya wewe ndio kwaya master, ndio sijui nani, unakorokochwa hata kama hujui kupiga keyboard, wewe upo tu unasogeza sogeza hata maboksi pale. Nakwambia ikitokea sherehe wewe hujaalikwa, shona kijora chako, shona dera, nenda. Sawa? Watakuita tu wenyewe, wakiona umependeza wanakuita wenyewe. Ukiona mtu anayeonewa mtetee. Kanisani tafuta nafasi, nakwambia hutowaambia nagombea uongozi, wao wenyewe ndio watakao kuambia bwana ye. Tena wanafunga safari, wapo wazee wenye busara watakuja, kijana, tunaomba uchukue fomu ugombee nini uongozi, hujatoboa tu. Lakini utafute sasa wewe kwa mbinu hizo za upati. Kwanza wanasema kijana lenyewe kwanza baya. Ngoja jamaa lenyewe lile baya, wanataka kusaidia, wanakuletea kamchape ili akuchape kabisa akudhalilishe. CCM oye! Umoja wa Vijana tunatarajia tuone haya. Lakini ndugu zangu, hii dhamira ya pili niliyoizungumza ya kuwa nguzo ya kusaidia chama. Chama cha Mapinduzi ni kama gari. Gari lina usukani, lina tairi, lina injini, si ndio? Umoja wa Vijana kipindi hicho, mimi ndugu mwenyekiti nilikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya hii kabla yako. Kwa hiyo ndio nilikuachia kiti hicho nikapanda nikaja kwa watu wazima. Tulikuwa tunasema mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni injini ya Chama cha Mapinduzi. Na wauliza, gari bila injini inatembea? Inatembea? Haitembei, si ndio? Jumuiya ya kina mama ni tairi. Gari pia bila tairi haiendi, si ndio? Jumuiya ya wazazi usukani, maana ndio wenye busara, wakati mwingine watutangulia mbele. Kwa Kutuambia bwana hapa msipite, pita hapa, si ndio? Na ndio kazi ya usukani, si ndio? Usukani ukitaka kwenda kulia we kunja kulia, ukitaka kwenda kushoto kunja kushoto, si ndio? CCM oye!
Nikiripoti kutoka wilayani Buhigwe, ni mimi Mustafa Kanuti wa KanutiTV.